Na adui, lakini leo hatua tutakomboa kupitia meza ya Bwana. Sema meza ya Bwana. Meza ya Bwana leo itakomboa hatua zetu zilizofungwa. Meza ya Bwana itafungua hatua zetu zilizozuiliwa. Meza ya Bwana itafungua maisha yetu yaliyofungwa. Meza ya Bwana itafungua njia zetu zilizofungwa. Biblia inasema isiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanyaje? Yanawezekana. Ulioyashindwa kwa maombi leo kwa kutumia meza ya Bwana yanafanyaje? Kwa hiyo kama una changamoto ya uchumi, changamoto ya wazazi, changamoto ya familia, changamoto ya mitaani huko, leo peleka imani yako kwamba Mungu, leo napokusogelea kupitia meza ya Bwana nione mabadiliko chapu kwenye maisha yangu. Kama mtu anataka bado kuchochewa imani, hebu vuta picha, hebu inamisha kichwa dakika moja. Wakati umeinamisha kichwa chako, waza haya: Mungu, angalia kwenye hii familia kwetu hii changamoto tunayopitia. Mungu, angalia kwenye familia kwetu hili tatizo tunalopitia. Mungu, angalia maisha yangu yalivyoyumba, nimepigika vibaya mno. Naomba maajabu leo kupitia meza ya Bwana. Mimi nikawe wa kwanza leo kuleta ushuhuda kama yule aliyekuwa amelala kitandani alivyoinuka. Mungu, je, mimi ninayetembea si zaidi sana? Kama umepata majibu yako, inua kichwa chako. Yesu asifiwe. Haihitaji kanuni ndefu. Ni mwanamke mmoja tu alienda kagusa pindo la vazi ya Yesu, maajabu yakatokea, shida zikafanyaje? Hahitaji mambo mengi, ni jamaa mmoja tu aliambiwa jitwike godoro lako, fanyaje? Na wewe leo jitwike godoro lako uende, godoro la ushindi, godoro la uponyaji, godoro la kuangusha miungu, godoro la kuangusha aibu, godoro la kuondoa mauti, godoro la umasikini liondoke kwenye maisha yako. Jitwike furaha ya Bwana na uponyaji uende. Hahitaji malaika kuja kutibua kisima, inahitaji meza ya Bwana kubadilisha historia ya maisha yako. Yule alikuwa anahitaji malaika aje atibue kisima, lakini Yesu halisi yuko mwenyewe kwenye maumbo ya mkate na lakini ukiwa na Yesu ni mambo yote katika yote, mambo yote katika mambo yote katika mambo yote katika nini? Ukiwa na Yesu. Acha nikwambie, unaweza ukawa na milioni 5 leo ukavunjika mguu, milioni 5 inakutibu. Lakini unaweza ukawa huna hata senti, ukasogelea magotini kwa Yesu, Yesu akabadilisha historia ya maisha yako. Leo sitaki kuongea sana, nataka tukishiriki tu meza ya Bwana, nianze kuona vitu vinaondoka kwa watu, vitu vinaondoka kwa watu, mabadiliko yanatokea, historia zinabadilika. Tuangalie kitabu cha Ayubu 31 mstari wa 4. Ayubu 31 mstari wa 4, tukaombe kwa ajili ya meza ya Bwana mara moja. Ayubu 31 mstari wa 4, sijui kama umefika mtu wa Mungu.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 31 mstari wa 4, maandiko yanasema, je, yeye hazioni njia zangu
Hazioni njia zangu
na kuzihesabu hatua zangu zote?
na kuzihesabu hatua zangu zote? Je, yeye hazioni? Yeye Bwana hazioni njia zangu na kuzihesabu hatua zangu zote? Anaziona. Yamkini umeshakata tamaa, umevunjika moyo, umesema jambo hili haliwezekani tena, mtoto wangu hawezi kupona tena, Bwana, ndoa yangu imeshakuwa hivyo, nanyanyasika, mapito yamezidi, aibu, nachekwa na watu, watu wanasema Mungu wake ameshamwacha. Watu wanaongea maneno mabaya, lakini Ayubu anasemaje? Yeye hazioni hatua zangu. Mungu anajua kila kitu cha kwako. Anasubiri uongeze kiwango cha imani. Anasubiri ubadilishe hatua zako. Anasubiri uongeze kiwango chako cha imani. Anasubiri uombe maombi aliyoomba Ezekiel. Ezekiel alipoambiwa unakufa, hajasema Bwana kwa kuwa ameshasema atanipokea mbinguni. No, I don't know. Lakini mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Mungu anaona hatua zako.
Hezekia alivyoambiwa unaenda kufa, alisema we, maisha ni matamu. Ero, maisha ni matamu, siwezi kufa kishenzi hivyo. Akaingia maombi, akageukia ukutani. Hakutaka kusikia sauti ya mtu anayegonga kwamba mfalme, nina shida. Kumbuka alikuwa ni mfalme, na kwa mfalme, kwa rais hakuna mtu asiyeenda. Kuna wanaenda kuomba chakula, kuna wenye shida mipaka, kuna wenye shida nyingi. Wewe unajua hata Rais Samia anavyopelekewa matatizo mengi ya watu. Aligeukia ukuta, hakutaka kusikia hata mke wake kama atamwambia njoo kula. Aligeukia ukuta. Mungu anasubiri useme mimi nimetosheka, yeye aje kwenye maisha yako. Lakini Mungu akikuona bado una uwezo kujitosheleza, hana pa kukusaidia. Kumbuka kuna mtu mmoja naongea naye, yaani Mungu akikuona we bado una uwezo wa kufight, una uwezo wa kuendelea kuwa na kiburi, unaweza kuendelea kujibu maombi watu vibaya, yaani una uwezo bado wa kuomba huku unatenda dhambi. Mungu hana kazi na wewe. Mungu anataka kusikia umefika mwisho, yeye aje kama master. Mungu anasubiri ufike mwisho, umwambie Mungu, hapa siwezi, hapa nakutaka wewe, hapa sitavuka.
Amina. Yes.
Lakini Mungu akiona bado una nguvu ya kushindana, hana cha kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tu kumjibu mtu hata siwezi, wakati unaweza, tayari kikrediti chako kinashuka cha ulimwengu wa roho. Kumbuka hata kumwambia mtu sifanyi, wakati una uwezo wa kufanya, alafu ukafanya baadaye kinafiki, krediti yako imeshuka, kwa sababu yule uliomwambia kiroho chake kilipoumia, tayari Mungu anakuja kwako, kwa nini umesababisha makwazo kwa huyu mtu? Wakati mwingine ukijisikia kunitukana, nitukane mwenyewe, usimshirikishe mtu, ili krediti yako ishuke mwenyewe, kwa sababu kuna watu watatu utakuwa umewaumiza kwa wakati huu. Utamuumiza yule uliomwambia, kisha utaniumiza na mimi nitakayokuwa imenifikia. Kwa nini tunafanya ukombozi? Ni kupandisha krediti zetu kule kwenye ulimwengu wa roho, ni kupandisha nafasi zetu ziende kwenye geji ya juu. Inatakiwa ikifika sehemu ukikutana na shetani mnapungiana, halo shetani, halo Madam Vero, hi hi, mnapishana. So mnakutana, unaanza kusema kwa jina la Yesu napiga. Unapiga nini bana? Yesu atusaidie. Ifike sehemu ukikutana naye shetani unaambia hello, my name is Ludovic, anakwambia my name is Lucifer, anakwambia okay, hi hi, bye bye. Hampigani. Kwa nini? Uko ufalme wako na yeye yuko ufalme wake. Inapotokea kwamba kila siku tunapigana na mashetani, kuna mambo tunayofanya ambayo yanatusababisha shetani anatuvamia, anatuingilia. Kwa hiyo inakuwa rahisi kila siku tunampiga. Yaani hatuna kazi nyingine ya kufanya ila tunapiga piga piga piga. Ifike sehemu tukikutana barabarani, najua huyu ni Lucifer, najua mimi ni Vero. Hello Lucifer, hi hi. Napita, naenda na hamsini zangu na yeye yuko na hamsini zake. Anawinda watu wake na mimi nawinda nini? Watu wangu. Yesu asifiwe. Hii nimeongea ni ngumu kidogo. Naongea hii ni ya wana, sio ya watoto. Watoto wana akili ya mbuzi. Wana wana akili ya kondoo. Amen. So tu ukikutana tu unamwona huyu ni mama mchawi. Ukipita mbele mama watu sawa, anajikuna umempiga. Lakini itakiwa usimpige. Kikutana sana sana wewe una miaka 30 yeye ana miaka 60, akwambie shikamoo. Unaambia marahaba, habari yako? Salama. Mnapishana. Wai, anamsalimia Yesu, sio wewe, sio kajigamba. Mimi napoga shikamoo hata na watu wa miaka 60, yaani sumbui, najua sio mimi. Wanamu-appreciate nani? Alafu nasikataje eti huyu kachanganya. Marahaba, because they don't see me. They see Jehovah in my heart. They see Jehovah in my face. They see Jehovah in my hand. Mtu mwingine anakuja zingine na mvi.
Ananiambia mtumishi wa Mungu shikamoo. Napokea mkono naambia marahaba. Maana ya shikamoo niko chini yako. Kama hamjui shikamoo katafsiri. Hivi shikamoo ni salamu ya watu wakubwa. Shikamoo niko chini yako, naambia marahaba, uko chini yangu ndio. Yesu asifiwe. Nishakutana na mtu mzee akaniambia shikamoo. Kuna mama pembeni akamwambia, kwa nini unamsalimia shikamoo wakati uko sana mtoto wangu? Akasema wewe koma, huyo yuko sana mtoto wangu. Mimi najua namsalimia nani hapa. Kwani Yesu ameshajua ndio maana ameitika. Yesu asifiwe. Ndo akaanza kuniambia sasa mtumishi, nina 1 2 3. Ifike hatua credit zako zipande rohoni. Kukutana na shetani anakuambia, hey, mtu wa Mungu, I salute you. Amina. Shetani pita na kuzimu nipite na mbingu. Yesu asifiwe. Na nataka leo mliokuja kwenye meza ya Bwana, Bwana wa surprise. Hata ukikutana na shetani pale nyumbani kwako anakusumbua kichwa, akikuona tu achanganyikiwa, shikamoo, marahaba, uko chini yangu tu, kaa kwa kutulia. So kila siku hapa tunapiga shetani, pindua, kanyaga, twende. Ya nini? Ifike sehemu tuheshimiane. Ni ugonjwa wa kensa umefuata nini kwangu? Mbona mimi sina kazi na wewe? Bwana hebu toka, tuheshimiane, kaa pembeni bana, niache niende na mishe zangu. Kichwa kinauma mama, kichwa kina kamata, sikia wewe kichwa, nisikilize vizuri. Sikia, mimi hatushei na wewe ufalme. Hebu kaa pembeni, acha niende. Sio kila kitu cha kuomba, vitu vingine semesha. Semesha ulimwengu wa roho. Mimi unajua mnaweza mkasema kwamba nabii anatenda hii miujiza muda gani anaomba. Kuna mambo mengine sio ya kuomba, mambo mengine ni ya kusemesha. Mimi naamkaga saa 8 ya usiku naombeaga washirika, ya kwangu mimi nayasemeshaga. Mimi naombea washirika wasiokuwa na imani. Ndio maana naamka saa 8 ya usiku naanza, Baba namuinua Erineo, Ludovika, namuinua yule Mary, namuinua yule Frida, nawainua kule kwa Bwana kwa sababu hawana imani. Bwana waongezee nini? Lakini mimi kuna vitu navisemesha.